Ikiwa bado tupo katika viwanja vya chuo cha Lake Victoria Bible College, na hapa tunaelewa kwamba kuna kongamano linaendelea ambalo limekusanya makanisa yote ya Kipentekoste. Nipo na mmoja kati ya wahudhuriaji wa semina hii ambayo inaendelea hapa. Karibu sana baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina sana. Kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Gabriel Sondole, ni mchungaji pia.
Amina sana. Ninatumaini ya kwamba umehudhuria semina hii kuanzia jana na umeweza kupata vitu vingi kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wamesimama. Nilitamani kujua ni vitu gani ambavyo umeweza kujifunza. Kwanza tuanzie hapo. Vitu gani ambavyo umeweza kujifunza katika semina ambazo zimetolewa katika vipindi ambavyo vimepita mbalimbali, ni vitu gani ambavyo umeweza kujifunza mpaka sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu, tumejifunza vitu vingi, lakini kikubwa unajua tumekuwa na masomo mawili, somo la uamsho lakini pia na somo la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumejifunza kwa kina, tumeona jinsi ambavyo kuna umuhimu sana sisi kama wachungaji kujua nyakati hizi sasa dunia inataka uamsho ili kurudisha ile hali ya kiroho, nguvu ya Mungu tena upya. Lakini pia tumejifunza somo la Roho Mtakatifu. Tumeona jinsi ambavyo leo tunahitaji sana kuhakikisha Roho Mtakatifu yule wa Matendo ya Mitume anarejea tena kwa kanisa ili kanisa litembee na ile nguvu yake.
Mtumishi wa Mungu amehubiri kwa kuugua sana. Yaani inaonekana kama ni kizazi ambacho kinampuuza sana Roho Mtakatifu. Hivyo unafikiri ni vitu gani ambavyo vinasababisha Roho Mtakatifu anapuuzwa hasa katika kizazi hichi cha kidigitali?
Unajua sasa leo hii injili imechakachuliwa sana. Leo tuna changamoto kubwa na ndio maana makongamano kama haya yanatakiwa sana ili kurudisha ule Pentecost wa kweli. Na changamoto kubwa leo watu wameangalia sana matakwa yao binafsi wala sio matakwa ya Mungu. Na hiyo ndio shida kubwa. Sasa tukipata matukio kama haya, makongamano kama haya yanarudisha ile hali ya Upentekosti kwa watu kumrudia Mungu na kumtaka Bwana na nguvu zake.
Naam, umesema kwa habari ya kuchakachuliwa kwa Roho Mtakatifu. Hebu nieleze kwa kina, lakini mtazamaji angetamani kujua amechakachuliwa kivipi huyu Roho Mtakatifu?
Unafahamu leo kuna vitu vinaitwa vifaa vya upako. Na ndio jambo gumu sana leo linalopotosha katikati ya jamii. Hivi vifaa vya upako, mafuta, maji, na watu wameenda mbali saizi kuna udongo, kuna chumvi na kadhalika. Vimekuwa vikitumika kama viwakilishi vya Roho Mtakatifu. Lakini unafahamu Roho Mtakatifu wa leo ni roho wa kweli. Vile vifaa vilikuwa vikitumika huko nyuma kama bendera tu, kama kiwakilishi. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kushuka mwenyewe, tunapaswa sisi kutembea sasa na yule Roho Mtakatifu na tujazwe mafuta ya Roho Mtakatifu, wala sio mafuta ya kupikia au mafuta ya vitu vingine.
Naam, umesema ya kwamba ni kama kwa zamani ilikuwa ni kama bendera, vile vitu vilikuwa ni kama bendera. Na mtumishi wa Bwana jana ametaja ya kwamba kuna nembo za Roho Mtakatifu, ametaja kwa habari ya mafuta, kwa habari ya moto, na hao wanaotumia sasa hivi kumchakachua Roho Mtakatifu na wanatumia hayo mafuta. Hebu tueleze yani kwa namna gani sasa yani tumfanye yani hawa halisia kwenye mioyo yetu na watu waondoke kwenye hii dhana ya kwamba nikitumia mafuta bado anakuwa ni Roho Mtakatifu, nikitumia sijui nini bado anakuwa ni Roho Mtakatifu.
Unafahamu hivi viambatanishi au vifaa vya upako vina changamoto moja kubwa. Watu wanapenda kuona vitu kwa macho, lakini leo hii sisi tunapaswa kujazwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu hii hatuwezi kuipata isipokuwa kwa kuomba na kumsihi Bwana atujaze ile nguvu. Sasa hivi vifaa ambavyo vinatumika leo, changamoto iliyoko havina tofauti na uganga wa kienyeji, kwa sababu waganga nao wanatumia nembo, wanatumia vifaa vya namna hiyo hiyo, lakini sisi tulipewa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa ahadi, ambaye sisi ndio tunapaswa kutembea naye.
Naam, tunajua kwamba hakuna namna yote mtu unaweza ukapata upako kama hauishi, yaani haukai kwenye maombi kwa muda mrefu. Sasa hivi imekuwa ni kizazi ambacho yani dakika 30 zimekuwa ni nyingi. Unafikiri kuna tatizo gani? Yani watu wanaforce upako, yani ndio maana tunakuja tunamchachua Roho Mtakatifu, lakini mwisho wa siku yani ni nini kinasababisha? Kwa sababu yani watu hawataki kukaa kwenye maombi muda mrefu. Kufunga watu wanaona ni shida, masaa 12 yamekuwa ni shida, 24 yamekuwa ni shida, siku tatu kavu imekuwa ni shida. Kuna shida gani? Na wakati watu wanataka upako kwa nguvu, kwa sababu gani? Na tunajua kabisa hakuna namna utapata upako kama wewe haukai kwenye maombi.
Imekuwa ni shida kwa kweli kwa kizazi hiki. Ni kwa nini gani watu wanashindwa kustahimili kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu kumtafuta Bwana ili vile vitu vitendeke viwe halisia katika maisha?
Unafahamu tuna kizazi cha tofauti sana leo, kizazi ambacho kinataka kurahisisha kila kitu, kinataka kwa muda mfupi sana. Hiyo ndio changamoto. Sasa mambo ya Mungu yana utaratibu wake na Mungu ana taratibu zake. Mungu hutoa kwa kadri anavyotaka yeye na kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi na katika mazingira sahihi. Sasa tuna kizazi ambacho kinataka mambo anachotaka ndicho akipate hapo hapo, na hii ndio imeleta mpenyo sasa wa watu wenye imani potofu kutumia udhaifu huo kuweza kupenyeza mambo yao ambayo ni kama mazingaombwe hivi.
Naam, kwa kweli imekuwa ni kama mazingaombwe. Amina. Sasa unatamani nini kwa kongamano lijalo, ama ulikuwa una ushauri gani kwa habari ya kongamano lijalo, labda nini kiboreshwe, nini kifanyike? Nitamani kusikia kutoka kwako mchungaji.
Kongamano ni zuri, lakini kiu yetu sasa matukio kama haya yawe yanafanyika mara kwa mara na tupate watu wengi, wachungaji wengi, ili elimu hii iweze kumfikia kila mmoja. Hiyo inaweza ikalisaidia taifa, ikaisaidia dunia, na mwisho wa siku Mungu anaweza akajisikia vizuri na ukaona dunia inakuwa mahali salama, nchi inakuwa mahali salama, hata maisha yetu yanakuwa mahali salama, na tutafurahia jinsi ya kuendelea kuishi na wakati tukimsubiri Bwana Yesu aweze.
Jina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Georgina Emiliani Mpundwa.
Naam, wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Amina. Ninatumaini ya kwamba umefuatilia kongamano kuanzia lilipoanza siku ya jana mpaka siku hii ya leo. Natamani kujua vitu ambavyo umeweza kujifunza kuanzia siku ya jana mpaka kufikia leo.
Vitu ambavyo nimeweza kujifunza tangu semina imeanza jana ni kwa habari ya namna ya kuweza kuutunza upako wangu mimi kama mtumishi wa Mungu na namna ya kuishi maisha matakatifu ili kumfanania Mungu.
Amina. Unafikiri labda kuna athari gani mtu pale anaposhindwa kuishi kwenye maisha matakatifu na namna ambavyo anaweza kumfanania Mungu? Yaani inaweza ikamletea madhara gani kama mtu ambaye ameokoka?
Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 15 kwa habari ya namna ambavyo tunatakiwa kuishi katika kumfanania Mungu ili tuweze kuzaa matunda. Sasa kuna hasara ambazo zimeorodheshwa pale kwamba tunaposhindwa kumzalia Mungu matunda kulingana na kutokuwa watakatifu, tunakosa kuleta faida katika ufalme wa Mungu.
Naam, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kinawakosti watu sana katika kizazi hichi tunashindwa? Maana mtumishi wa Bwana jana alisema inaonekana huku tunapoelekea kwamba watu wengi ushetani wanauweza alafu utakatifu wanaushindwa. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawafanya sana watumishi wa Mungu lakini pia na watu wengine kushindwa kuishi maisha matakatifu katika kizazi hichi cha sasa?
Kinachowafanya watu wengi wanashindwa kuishi maisha matakatifu ni kwamba Mungu amepewa nafasi ya pili badala ya kupewa nafasi ya kwanza. Tumeyatafuta maisha badala ya kumtafuta Mungu kwanza, kama anavyosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote nitawazidishia.
Amina. Unafikiri ni nini? Kwa sababu naona kama Biblia imejaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Winifrida Chazi na leo tuko hapa katika viwanja vya chuo cha Biblia Lake Victoria kilichopo jijini Mwanza.